Hai, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibuni tena siku ya leo, tukaendelee na somo letu lile pale tuliachia, jinsi ya kusali na kuomba Mungu. Tulikuwa tumeangalia tu hii maombi ni nini, na tukaweza kujifunza moja mbili, tukajua Mungu wakati unamwendea Mungu unaenda na utaratibu na unaenda na mpangilio, na tukaweza kuona mifano. Siku ya leo tunaenda kusoma mahali unapotumia kuomba Mungu, mahali unapotumia kuomba Mungu. Unapotaka kuomba maombi yako binafsi, chagua mahali pazuri, patulivu, uweze kuomba pasipo usumbufu. Hapo ni mahali unapotaka kuomba maombi yako binafsi. Ndio kuna kuwaga na maombi ya binafsi, maombi yako binafsi. Unafaa ujitenge mahali patulia, uweze kuomba kwa utulivu, mahali palipotulia, ili uweze kusikiwa na Mungu. Hebu tukaangalia kwa Biblia inasemaje. Twende tukasome kitabu cha Mathayo 6:6. Imeandikwa, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazia. Mathayo 6:6. Kwa hivyo unasikia, si mimi nimesema, ni neno Biblia imesema. Utaconfirm mwenyewe uangalie ni Mathayo 6:6. Yenyewe ndio amesema, ndio amesema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha funga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazia. Unajua hapo unaweza shangaa sasa wewe unataka kuongea na Mungu, alafu sasa neno limekuambia ufunge mlango. Usifunge mlango eti mahali pametulia ni mahali akili zako umeziweka mahali pamoja. Unapomwendea Mungu, fikiria yale ya Mungu. Ingia sirini ukiwa umefunga macho yako vizuri. Yafikirie yale ya Mungu. Fikiria Mungu anaongea na wewe aje. Unajua kuna vile wakati mwingine umeingia kuomba, alafu wakati umeingia kuomba unaanza kufikiria mambo mengine. Unaanza kufikiria kuna chakula iko jikoni bado sijatoa, na mtoto leo ametoka shuleni bado sijamchange. Unaanza kufikiria mambo mengi na uko katika maombi. So unaambiwa hapo ukiwa katika maombi. Unajua unaweza omba hata ukiwa unatembea, unaweza omba hata ukiwa kazini kwako, unaweza omba hata ukiwa unapika, unaweza omba ukiwa una... Inategemea wewe unawaza nini ama unaongea na Mungu wako nini. So wewe unaweza kuwa unaomba na kumbe hata uko kwa Mungu, uko kwa mambo mengine, unaweza kufikiria tu biashara yako. Unaanza kuomba, unaanza kufikiria tu utafanyaje. Uko kwa maombi unaweza kufikiria na leo sijanunua mboga hata sijui tutakula mboga gani. Unaomba lakini unaweza kufikiria hivi kweli mimi nitapona kweli? Hapana. Unafaa uingie chumbani mwako. Akili yako uiweke mahali pamoja. Akili yako uiunganishe na Mungu. Yaani mawazo yako yote yawe yako kwa Mungu peke yake. Akili zako zote ziwe zina communicate na Mungu. Mawazo yako yote, moyo wako wote unauweka kwa Mungu. Unaongea na Mungu direct. Unamwambia Mungu, mimi ni wewe nimekuja kwako. Usifikirie kitu kingine, hata ukisikia mawazo inataka kukurudisha mambo pengine, hapana, wewe kataa. Anza maombi, ingia kwa maombi yako in deep. Unaongea na Mungu, unamwambia Mungu, unataka hiki, unataka hiki, unataka hiki. Ukiwa akili yako iko mahali pamoja. Hiyo nadhani hiyo kifungu inamaanisha hivyo.
Usiingie kwa Mungu na huko akili yako imejaa mambo mengi. Akili yako inafikiria madeni, akili yako inafikiria leo saa 9 niliambiwa nipeleke deni la watu, sasa sijui hata nitatoa wapi. Na huku kwa maombi. Hapana, hiyo haimpendezi Mungu. Anasema yeye huwa anaona sirini. So wakati unaongea na Mungu na uko sirini unafikiria mambo mengine, basi hata kujibu tena. Maanake yeye anajibu kilicho sirini na anaongea na wewe unapaswa uongee sirini. So nadhani mmeelewa. Kama mjaelewa, comment hapo chini. Comment hapo chini unaseme hapo kuna mahali sijaelewa. Kuna mahali sijaelewa. Tutarudilia. Tuendelee mbele. Tunaendelea mbele. Tuingie katika namba 3. Kumbuka kutumia jina la Yesu pindi uombapo. Kumbuka kutumia jina la Yesu wakati unaomba. Unaweza shangaa ukauliza utatumia aje? Lakini jina la Yesu ndio jina pekee. Jina la Yesu ndio jina pekee. So tuzingatie sana tunapoomba. Tutaje jina la Yesu. Tunapoomba tutaje jina la Yesu. Zingatia kuomba kwa Mungu kupitia jina la Yesu. Unaweza niambia ni wapi pameandikwa? Acha tuangalie maandiko. Acha tuangalie maandiko. Tunaangalia maandiko imeandikwa wapi kwa Yohana? Imeandikwa kwa Yohana 14:13. Acha tusome inasemaje. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Umesikia? Kwanza hata ni yeye ndo alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Wakati walikuwa wameketi na wanafunzi wake, aliongea na wao akawaambia, nanyi mkiomba lolote, yani mkiomba tu kitu chochote, kitu chochote unachoenda kumuomba Mungu, hakikisha jina la Yesu liko ndani. Usiseme iko kwa Biblia, iko kwa Biblia Yohana 14:13. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, kwa jina la Yesu. Nimeomba kwa jina la Yesu, hilo nitafanya. Yeye ndo amesema atafanya kwa jina la nani? Lake Yesu. Atafanya. Kwa nini atafanya? Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hivyo ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. So lazima atatenda kwa sababu umeomba kwa jina lake. So tujifunze wakati tunaomba, unahakikisha unaomba kwa jina la Yesu. Unaomba kwa jina la Yesu ili Baba aweze kutukuzwa ndani ya Mwana. Usiombe kupitia jina lolote, bali katika jina la Yesu ndilo tulilopewa lenye nguvu na mamlaka pekee ya kufanya upokee chochote unachoomba kutoka kwa Bwana. Kuna hatua kwa hatua unapotaka kusali au kumwomba Mungu, sio kwa kukariri sala, bali ila kuomba ombi yafike kwa Mungu na kupata majibu vyema. Nasikia? Basi lazima uombe kama mtiririko na kwa mpangilio unaotakiwa. Kwa mpangilio unaotakiwa. Hebu tusome Biblia. Tusome Mathayo 6:7. Imeandikwa, nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Umesikia? Hey, si mimi nimesema. Mathayo 6:7 ndio inasema. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke. Unasikia? Msipayuke payuke. Kama mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa Kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwa hivyo maneno yako yakiwa mengi mbele za Bwana huwa hasikii. Ndio maana tunaomba lakini tunauliza mbona hatujibiwi? Tumeomba sana, tunaangalia, tunajigaragarisha, lakini tatizo liko pale pale. Jiulize hivi unaomba sawa ama niko opposite? Tubadilishe na tujifunze kuomba. Tusome neno, umesikia tukiomba tuwe na neno. Usiombe tu kupayuka payuka, uwe na neno la Mungu na uende mbele za Mungu na utaratibu na uingie katika chumba kilicho sirini, maana Baba yetu anaona sirini. Na unapoomba ukumbuke kutaja jina la Yesu. Ukumbuke kutaja jina la Yesu. Kwa hivyo leo tunafikia hapo mpaka kipindi kingine. Tutaenda kujifunza zaidi na tutaweza kujua kujifunza zaidi kuhusu kuomba. Kwa hivyo mpaka kipindi kingine, Mungu awabariki. Usisahau kucomment hapo chini. Comment hapo chini, uandike unatakaje, ni wapi haujaelewa, tutajifunza. Na pia kama kuna mahali mimi siko sawa, please nifundishe. Hata mimi nataka kuelimishwa, nataka kuelekezwa, nataka nipate kumuona Mungu, nipate kumuona Mungu. Sitaki kuishia tu hapa duniani. Kwa hivyo tunajifunza jinsi ya kusali, jinsi ya kuomba. Na ucomment, ushare, ulike na usubscribe. Subscribe ili ujifunze next. Ujue ukisubscribe topic next nikiiweka utaiona. Kwa hivyo subscribe ili uweze kupata next video. Na ukicomment nitajua ni wapi sija kueleza vizuri au ni wapi hata mimi mwenyewe sijaelewa, unanielewesha. Pia nitashukuru sana. Muwe na siku njema. Mungu awabariki. Bye.